Yes bwana, usiku wa kuamkia tarehe 1 ya mwezi wa 4 mwaka 2019, Mbosso Khan kupitia page yake ya Instagram by the way aliposti bonge moja la mjengo, unajua zile oh yeah, ambalo pia lilisindikiza na caption ya maneno fulani hivi, unajua zile. Yes, Mbosso Khan, ukizungumzia msanii Mbosso unajua umeigusa kwa uzuri kabisa lebo ya WCB kwa sababu Mbosso ni miongoni kati ya wasanii ambao wanaunda lebo ya WCB. By the way, Mbosso sisi tuanza kumfahamu kupitia ya Moto Bendi. Kipindi kile ya Moto Bendi bado ipo, ambayo ilikuwa inaundwa na Aslay, Malomboso mwenyewe, bila kumsahau Beka, bila kumsahau Enoch Bella, unajua zile. Yes, moja kati ya bendi ambayo ilivuma sana mwisho wa siku bendi hiyo ikasambaratika na kila mtu akawa na dini mipango yake, na wengine wakawa wanapiga solo artist, na mwisho wa siku Mbosso Khan akadondokea katika lebo ya WCB Wasafi Classic Baby, ambayo CEO mwenyewe ni Diamond Platnumz, unajua zile. Yes, unapomzungumzia Mbosso Khan ni miongoni kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kibongobongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Naweza nikasema kwa upande wa Mbosso kwa mwaka 2019 ameanza vizuri kabisa. Yes, kama ni mfuatiliaji mzuri by the way, aliweza kushiriki 2018 katika zile tuzo za High People Yes Music Award, ambapo sasa 2018 Mbosso Khan aliweza kuibuka kidedea baada ya kushinda kupitia ile video yake ya Hodari. Right, so kwa mwaka 2019 akawa ameanza vizuri kabisa, Mbosso Khan akiwa ana awards, unajua zile mambo mazuri. Unajua unapoanza mwaka 2019 ama unapokuwa unauanza mwaka wote tu vizuri, ujue utaumaliza vizuri. Unajua siku zote wanasemaga nyumba ni msingi, right? So kama nyumba ukianza msingi vizuri, ujue nyumba lazima iwe nzuri pia. So kwa upande wa Mbosso mwaka 2019 aliuanza kwa uzuri kabisa. Tuliona alipata tuzo hiyo, lakini pia ukiachilia tu mbali kupata tuzo hiyo, right now Mbosso kupitia page yake ya Instagram ametuonyesha mjengo mkali kabisa. Ndio uamini kwamba mziki unalipa. Mziki sasa hivi umekuwa ni ajira kwa vijana. Unaona Malomboso mwenao anaweza kumiliki sasa nyumba saa hii. Unajua hapa mjini bana unaambiwa hakuna baba mwenye gari lakini kuna baba mwenye nyumba, si unanielewa? So ni wasanii wengi ambao pia wamekuwa wakifanya mziki, lakini pia tumekuwa tukishindwa kuona matunda kadha wa kadha, na mwisho wa siku ambapo mziki una go down, ndo hapo tunaanza kuona kumbe msanii huyu alikuwa anaishi maisha fulani tu hivi, unajua zile. So watu wengi wamekuwa na maisha ya kuigiza kwenye mitandao ya kijamii, lakini ukienda kuangalia uhalisia wa maisha ambayo wanaishi kiukweli, huwezi amini kabisa. So kwa upande wa Mbosso, kile kitu ambacho amekifanya, ukiachilia tu mbali kwa baadhi ya wasanii ambao pia wamekuwa wakionekana wakiamua kufanya jambo lesi, labda ndo wanaamua kujenga nyumba, tutaanza kuona picha tofauti tofauti, alafu mwisho wa siku hiyo nyumba hatuione. Huo mfano naweza nikautoa kwa msanii all the way kutokea level ya WCB, namzungumzia Harmonize. Kipindi Harmonize ameingia katika level ya WCB, by the way, tuliwahi kuona picha ambazo alituonesha ramani ya nyumba ambayo soon possible ataijenga, lakini mpaka leo hii hiyo nyumba haijaweza kuonekana tena. Lakini pia kwa upande wa Mbosso hajawahi kufanya hivyo, amekuja kutuonesha mjengo kabisa. Kwa hiyo hapa tunajifunza kitu. Kuna wasanii ambao wanafahamu kitu gani ambacho wanakifanya katika industry ya muziki wa Bongo Flava. Unajua ukiwa msanii, si uwe msanii tu kuishi maisha fulani hivi kwenye mitandao ya kijamii, inatakiwa uoneshe uhalisia kwa kitu ambacho unakifanya kwa watu ambao wamekuamini na watu ambao wameamua kukufuatilia wewe, inatakiwa uoneshe kwamba kweli unakifanya kitu kizuri na hata mafanikio yako pia yanaonekana. Unajua zile, yes, ndio kitu ambacho amekifanya Mbosso kupitia page yake ya Instagram. By the way, ametuonesha bonge moja la mjengo kabisa. Sasa nataka nikusomee moja kati ya maneno ambayo Mbosso mwenyewe ameweza kuiandika baada ya kupost ile picha ambayo amepiga kwa katika mjengo wake mpya kabisa, right? Yes, sasa Mbosso kupitia page yake ya Instagram by the way aliposti akiwa katika nyumba yake hiyo, and then akasindikiza na maneno ambayo yalisomeka hivi: Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana na ana siri kubwa sana katika kila ya mja wake. Asante Mola wangu. Akaendelea, huenda hiki ikawa kidogo sana kwa wengine, ila kwangu mimi ni kikubwa sana tena sana, kwa sababu sikuwa na uwezo nacho awali, ila tu mapenzi yenu na sapoti yenu kwangu mmenifanya leo hii na mimi niwe kwangu, right? Yes, Mbosso akaendelea, eti Mbosso na mimi leo nina kwangu. Acha niseme asante sana kwa upendo wenu, asante kwa kuokoa kipaji changu na kuamua kunisapoti Tangu siku ya kwanza hadi kufikia leo hii. Hiki ni kidogo mlichoweza kunifanya nimiliki leo hii kijana wenu. Mungu awabariki sana na awafungulie milango yenu ya riziki kwa upana zaidi, ila mpate nguvu ya kuendelea kunisapoti kijana wenu inshallah. And then akamalizia na emoji ya shukurani. By the way, huyo ni Mbosso kupitia page yake ya Instagram. Yes bana, mimi niseme tu mpaka kufikia hapo nakuwa sina la ziada. Pointi ya msingi, kama ndio unaitazama kwa mara ya kwanza kabisa hii hapa, alafu bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa SUBSCRIBE, muda ndio hapa, fanya kulibonyeza hilo neno, then inatokea alama ya kengele, nao pia unaibonyeza. Kufanya hivyo sasa, turn notification kwa kila update ambayo inatokea Bongo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania inakuwa nakufikia kwa muda mwafaka kabisa popote pale ambapo wewe upo duniani. Vile vile ni ruksa kutokuwa mchoyo kabisa kwa mtu yoyote. Vile vile ni ruksa kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ambao na wish na wao pia wawe ni miongoni tu kati ya watu ambao watakuwa wanapata habari zetu tofauti tofauti tupunde ambapo sisi tunakuwa tunaziweka ndani ya chaneli yako pendwa kabisa. Pointi ya msingi, waambie bonyeza neno ambalo limeandikwa SUBSCRIBE kwa rangi nyekundu and then inatokea alama ya kengele. Sasa nao pia wanaibonyeza. Kufanya hivyo sasa, turn notification kwa kila update ambayo inatokea Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania inakuwa inawafikia kwa uharaka kabisa popote pale ambapo wao wapo duniani. Yes bwana, let me sign out next time. Bye bye.